Asante Mungu Baba uliye juu mbinguni. Angalia, ni wakati mwingine tunaenda kujifunza neno lako takatifu hapa sokoni. Roho wako Mtakatifu akasuke ndani ya mioyo yetu, atufundishe tusije tukaonekana sisi, bali tuonekane wewe kulingana vile maandiko yako yanavyosema. Jeshi lako la mbinguni lisuke litulinde tunapoanza mpaka wakati tutakapomaliza. Nimeomba hayo machache katika jina la Yesu Mkombozi aliye juu mbinguni. Amen.
According to the Sudan
Kwa hivyo ni wakati mwema tunaenda kujifunza neno lake Mwenyezi Mungu hapa sokoni. Tunaenda kuanzia kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia fungu la kwanza hadi la tatu. Ukiwa na Biblia yako unaweza kufungua na tutasoma pamoja na wewe. Kwa hivyo mimi nasoma yangu na wewe utajisomea yako. Inasema hivi hiyo Mwanzo 2 kuanzia fungu la kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
State
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba,
month after the forces of admitted genocide incident.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Saturday,
Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya. Kwa wale hawakusikia, ningependa nirudie.
the ruling parties in Sudan
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
on his social media
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
discussed the situation.
Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya. Hapo tumesikia ya kwamba Mungu alifanya kazi yake kwa siku sita. Ilipofika siku ya saba alipumzika, yaani alistarehe, akaacha kufanya kazi zake.
By the U.S. Department spokesperson.
Tena hiyo siku ya saba akaibariki, tena hiyo siku ya saba akaitakasa. Kwa hivyo kuna mambo matatu aliyoifanyia hiyo siku ya saba. Jambo la kwanza, akastarehe, inamaanisha akapumzika. Jambo la pili, akaibariki, inamaanisha katika hizo siku za nyuma zilizopita sita, hakuna siku iliyobarikiwa ijapokuwa ni siku ya saba peke yake. Jambo la tatu, akaitakaza, yaani akaifanya kuwa takatifu kuliko siku zingine zilizopita nyuma. Kwa hivyo huwa tunauliza ya kwamba hiyo siku ya saba ambayo iliyobarikiwa ni siku gani? Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka 20, tunaenda katika kitabu cha Kutoka 20 ili tujue ya kwamba hiyo siku ya saba iliyobarikiwa ni gani. Kwa maana watu wengi huwa wanauliza hiyo siku ya saba ambayo ilibarikiwa ni gani? Wengi wanachanganyikiwa hapo, wanaanza kusema siku ya saba ni siku yeyote ile ambayo umechagua kupumzika, hiyo ndiyo siku ya saba. Biblia haifundishi hivyo ya kwamba siku yeyote ile ambayo umechagua kupumzika, hiyo ndiyo siku ya saba. Biblia iko na utaratibu wake, Biblia iko na maelezo yake jinsi inapoelezea hiyo siku ya saba ni gani. Kwa hivyo tuende katika kitabu cha Kutoka 20 mlango wake wa 10. Kutoka 20 mlango wake wa 10, nayo tusikie hiyo siku ya saba ni gani.
Kuweza
Kutoka 20 mlango wake wa 10 ndio tunaenda pale.
kwa neno ambayo yanasababishwa kwa mdomo wako.
Kutoka 20 mlango wake wa 10 inasema ya kwamba lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Unafunua meno
Kwa hivyo Biblia iko wazi, imeanza kusema lakini Kwa wale ambao wanauliza siku ya saba ni gani, hapo nafikiria wamepata jawabu.
Ndogo ama ugonjwa wa meno ambayo inaletwa na shida za mashilingi. Kwa shilingi 100
Kwa hivyo siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
tupatie dawa hii nzuri iweze kukusaidia.
Sisi watu wa Mungu tulioumbwa na Mungu akaumba kwa siku sita akapumzika siku ya saba.
Mpendwa msikilizaji, na mkaaji wa jiji hili, na madaktari kutoka hapa tuna ujuzi wa kutibu kwa njia ya dawa za kiasili.
Hiyo siku ya saba imejulikana wazi tunaposoma katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 10.
Tuna dawa kama vile Special 23 Herbal Detoxifier iliyo na uwezo wa kutibu shida mbalimbali ndani ya mwili wako.
Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Unapohisi maumivu ya tumbo na kichwa, tumbo kujaa gesi, kuwa na kinyesi mara kwa mara, unapoenda haja kubwa, unaenda haja iliyo na kamasi kamasi, unaenda pia haja ngumu, huwa tunasema tumbo yako ni chafu.
Kwa hivyo sisi wanadamu haturidhiki tena, tunaendelea kuuliza kwa sababu hapa duniani tuko na ibada siku tatu.
Tumia Special 23 kwa matokeo mazuri. Unapotumia dawa hii, inawacha tumbo lako likiwa safi kabisa.
Kuna wale wanaabudu siku ya Ijumaa, kuna wale wanaabudu siku ya Jumamosi, kuna wale wanaabudu siku ya Jumapili.
Matatizo vile vile kama typhoid, amoeba, ugonjwa wa maziwa ama brucella, tumia Special 23.
Kati ya hizo siku tatu ni gani ambayo inaitwa Sabato?
Wamama ambao kwa njia moja ama nyingine, wale wageni hawakuji ama wanapokuja wanapita chooni, tumia Special 23 kwa matokeo mazuri.
Ni Ijumaa ama ni Jumamosi ama ni Jumapili? Twende katika
Vilevile unapoumwa na tumbo sana kwa ajili ya siku zako, tumia SP23.
kitabu cha Luka 24 23 mlango
Zaidi ya yote, ukiona pia ngozi yako inaanza kuwa na shida za mwasho, unajikuna kuna mara kwa mara, tumia SP23 kwa shilingi 100 kwa matokeo mazuri kabisa.
wake ni wa 54. Twende katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka 23 mlango wake ni
Shilingi 100 unapata dawa hii nzuri, na zaidi unachukua namba zetu za simu ili ukianza kusaidia, unaambia na rafiki yako anaweza kuwasiliana.
wa 54.
Mpendwa msikilizaji, tuna mafuta mazuri ya ngozi yanayojulikana kama Pia tuna aina ya glazing aloe vera ama pia pilipili.
Inasema hivi, Luka 23 mlango wa 24 nasema, na siku ile ilikuwa ni siku ya maandario, na sabato ikaanza kuingia.
Tuna sabuni nzuri sana inayosaidia kwa shida mbalimbali za ngozi. Kwa shilingi 100 unapata bidhaa hizi zote na zinaweza kukusaidia kwa ajili ya kumaliza kila aina ya ngozi ambayo inaletwa na bakteria ama fungus.
Hapo tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na siku fulani inaitwa ni siku ya maandario.
Ukiona pia unajua shida za mashilingi kwenye kichwa, vibakovibakopa nyingi na vitu ambavyo vinakaa kama black spots, huwa tunasema tumia bidhaa hizi kwa matokeo mazuri, ngozi yako iweze kuwa laini kabisa.
Hiyo siku ya maandario tunasikia ya kwamba siku iliyofuata ilikuwa inaitwa siku ya Sabato.
Kwa watoto ambao wanatoka mashilingi vipele, tumia sabuni aloe vera.
Siku ya Sabato, sasa hapo tukitaka kuijua ni gani, tutaendelea kusoma hiyo storia yote, ndio baadaye tuijue ni gani.
Pia rudi unapaka mafuta mazuri ya aloe vera, ngozi itakuwa shida nyingine.
Fungu la 55 nasema hivi, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Kwa wale ambao wananyuka mazuri, chukua harufu baa kwenye miguu, tumia glycerin aloe vera ama alkali aloe vera ambayo inasaidia sana kwa shida za ngozi.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na maramu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Shilingi 100 unapata dawa hizi nzuri, inaweza kukusaidia kwa ajili ya shida kama hizi. Unaweza pewa sabuni kwa shilingi 100 na pia daktari akuongezee mafuta ili uweze kuwa vizuri kabisa, ngozi yako iweze kuwa maridadi.
Kwa hivyo sisi wanadamu ulimwengu mzima tunajua ya kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndiyo ambayo Yesu alisulubishwa kule msalabani.
Kwa shilingi 100 pata bidhaa hizi zote nzuri, na zaidi ya yote wasiliana na daktari aweze kukupa bidhaa ambayo inafaa kwa ajili yako.
Hiyo siku ya Ijumaa ndiyo inayoitwa siku ya maandario. Kwa hivyo siku inayofuata ambayo ni Jumamosi ndiyo inaitwa Sabato.
Asante sana na karibu tena. Pia tuna dawa nzuri ijulikanayo kama Blood Purifier iliyo na nyongeza ya mti inayojulikana kama moringa.
Kwa hivyo kufikia hapo, vile Biblia imetueleza wazi, siku ya Sabato ndiyo inaitwa siku ya saba ya juma, siku ya saba ya wiki, siku ya saba ya kupumzika.
Kumbuka kwamba unapokuwa na dalili zifuatazo kama kujikunakuna kwenye ngozi, allergy ya ngozi mara kwa mara, hasa unapooga na maji baridi, ukikula vyakula ambavyo vina protini nyingi ama vitamin, unajipata unajikunakuna ndani ya mwili.
Kwa hivyo tunapo wengine huwa wanauliza, je, umejuaje hiyo siku ya Jumamosi ndio siku ya saba?
Huwa tunasema yako kila baada
Ama umeanza kuhesabia wapi ndio ufike hiyo siku ya saba?
huwa unapata dawa hii
Twende kitabu
za kuishi
cha Luka 24 24 kuanzia fungu la kwanza.
yaani fatigue,
24 fungu la kwanza ndio tunaanzia kuhesabu siku zetu.
utatumia zaidi ya yote, unapokuwa na maumivu kichwa polepole, na zaidi
Hapo ndio inatueleza, inasema hivi, hata siku ya kwanza ya juma, Luka 24 mlango wake wa kwanza inasema hata siku ya kwanza ya juma, inaanza kusema hivyo.
yaani unaweza ukawa unapogundua
Alafu siku ya kwanza ya juma ikafanyika nini? Inaendelea kusema hivi, ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioyaweka tayari, wakalikuta lile jiwe limevingirizwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
unapotumia blood
Kwa hivyo ulimwengu mzima tunajua ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka siku ya Jumapili. Hiyo siku ya Jumapili kibiblia ndiyo inaitwa siku ya kwanza ya juma.
unapata
Kwa hivyo ikiwa Biblia inasema ya kwamba wazi siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, tukianza kuhesabu kuanzia Jumapili, tunaanza Jumapili ni siku ya kwanza, tunaenda kumalizia siku ya saba ambayo ni Jumamosi.
na damu yako utakuwa umetumia dawa
Kwa hivyo Jumamosi ndiyo siku ya saba kibibilia. Hiyo siku ya saba ndiyo ile siku iliyotakaswa, ile siku ambayo Akaitenga kando ili iwe siku ya kuabudu.
Kumbuka mpendwa,
Tunapoenda katika kitabu cha Kutoka 20:31, tuache 20, 31, Kutoka 31 nayo inasema nini? Kutoka 31 ndio tunaenda tena. Kutoka 31, 31 fungu la 12,
Huwa tunasema
kuanzia 12. Kutoka 31 kuanzia fungu la 12 inasema hivi: Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote.
kuwa na ambayo Na zaidi ya yote kutumia
Kwa hivyo hii siku ya saba inaitwa Sabato, yaani kwa jina ingine yale majina ya wiki ama Kiswahili inaitwa Jumamosi.
homoni inayojulikana sana ndani ya mwili, utajikuta hata hali jambo hilo huwa linaisha
Hiyo ndiyo siku ambayo ni sabato ya Bwana Mungu ya kupumzika, na tena hiyo siku inaitwa ndio ni ishara kati ya Mungu na watu wake.
sukari sana na vitu vya sukari zaidi, sukari. Kwa shilingi 100 unapata hii Karibia dawa hii
It is a sign between God and na watu wake pia. Kwa hivyo sabato ndio alama ya Mungu kati ya Mungu na watu wake.
unapotumia dawa hii unafanya mambo utapata hekima pale nyumbani, na mambo yako inakuwa mazuri kabisa.
Tukienda katika kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekiel 20 fungu la 12, tunaenda pale sasa.
Kwa shilingi 100 njoo hapa leo upate dawa hii, upate kuwa mtu ambaye ana furaha yako.
Kitabu cha Ezekiel 20 mlango wake wa 12, nayo tusikie Ezekiel 20 mlango wake wa 12 inasema nini?
Kumbuka kwamba kuna ukiona mtu
Ezekiel 20 mlango wa 12, tunaenda pale,
shamba, tutembelee sasa nawe
inasema hivi: tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Kwa hivyo katika kitabu cha nabii Ezekiel kinasema ya kwamba Mungu alitupa sabato zake siwe ishara kati yetu na yeye, ili wapate kujua yeye Mungu wetu ndiye anayetutakaza.
kuongea
Anayetutakaza ni Mungu wetu yule aliyetupa siku ya saba kuipumzika, siku ya saba kuwa ni siku ya ibada. Kwa hivyo tunatakazwa na Mungu yule aliyetuamriza kushika hiyo siku ya saba kama ni siku ya ibada, kama siku ya ibada. Kwa hivyo tukisoma katika amri za Mungu 10, tunaenda katika amri za Mungu 10, nayo tusikie amri za Mungu 10 zinasema nini kuhusu hiyo siku ya Sabato. Amri za Mungu 10 zinapatikana katika kitabu cha Kutoka 20. Twende pale Kutoka 20 kuanzia mlango wa kwanza.
Inayosababisha dalili mbalimbali.
Kutoka 20 kuanzia mlango wa kwanza tunaenda pale
Unaingia hapa unapewa hiyo dawa na unakuwa mtu ambaye
Kutoka 20 kuanzia
kumbuka kwamba
mlango wa kwanza ndio tunaenda pale.
hautaweza kuibiwa.
Inasema hivi, amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu zinapatikana katika hicho kitabu cha Kutoka 20 kuanzia fungu la kwanza. Amri ya kwanza katika hizo amri za Mungu 10 ni ile inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili inasema ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa hivyo amri ya pili katika amri za Mungu zile 10 ni ile inakataa kuhusu masanamu. Amri ya tatu inasema ya kwamba usitaje jina la Mungu, usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Kwa hivyo amri ya tatu ni ile inakataa kuhusu kulitaja jina la Mungu bure. Amri ya nne ni ile inasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakaze. Kwa hivyo amri namba 4 inaongelea kuhusu siku. Amri namba 5 ni ile inasema, amri namba 5 ni ile inasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri Namba 6 inasema usiue. Amri namba 7 inasema usizini. Amri namba 8 inasema usiibe. Amri namba 9 inasema usimsujudie jirani yako uongo. Amri namba 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Amri 10 zikaisha hivyo. Kwa hivyo katika amri za Mungu 10, Mungu anaongelea kuhusu amri ya 4, anaongelea kuhusu siku. Kwa hivyo amri ya Mungu, amri za Mungu 10, amri namba 4 ni ile inaongelea kuhusu siku. Ikumbuke siku ya Sabato uitakaze. Mungu alipomaliza kuumba, ndio sababu akatenga siku ya saba iwe siku takatifu, siku ya ibada ambayo ya kumwabudu Mungu. Na hiyo siku ya saba tuliona ya kwamba ni Jumamosi, wala sio Ijumaa, wala sio Jumapili, sio tunapinga, Biblia ndiyo inasema hivyo. Kwa hivyo hizi siku zingine mjiulize zilitoka wapi, lakini utaratibu wa Biblia, siku inaongelewa ambao ni siku ya ibada ni siku ya Jumamosi, siku ya saba. Yeah. Kwa hivyo wacha tuende katika kitabu kingine kinaitwa Marko 2 mlango wake wa 28. Twende katika hicho kitabu nao tusikie kinasema nini. Marko 2 mlango wa 27. Ndio tunaenda pale. Marko 2 mlango wa 27 inasema hivi: akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo tumeambiwa katika hicho kitabu cha Marko ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kama hiki kiatu changu kimefanyika kwa ajili ya kuhifadhi mguu uwe salama, hivyo ndivyo ilivyo na Sabato ilifanyika kwa sababu yetu sisi wanadamu, ili tuipumzike vile Mungu alivyoagiza. Kwa hivyo tukiwa katika pumziko la Sabato tutakuwa salama kama vile mguu unakuwa salama ukiwa ndani ya kiatu. Ukichukua huwezi ukaumia. Nasi tukiwa tunapumzika siku ambayo Mungu aliagiza iwe siku ya kupumzika, tutakuwa salama. Mitume wanasema nini kuhusu hiyo siku ya saba? Twende katika kitabu cha Waibrania 4 mlango wake wa 9. Waibrania 4 mlango wake ni wa 9. Hapo ndipo tunaenda tusikie Mtume Paulo naye alisema nini. Hiyo ndiyo ilikuwa imani ya mitume. Hiyo ndiyo ilikuwa imani ya kanisa ya awali, kanisa ya hapo mwanzo iliyoanzishwa na Yesu. Kitabu cha Waibrania ndio tunaenda nayo tusikie kinasema nini. 4 mlango wake ni wa 9. Waibrania 4 mlango wake wa 9 inasema nini? Inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Imebakia raha ya Sabato peke yake kwa watu wa Mungu kupumzika. Biblia haijataja siku ingine ambayo imesalia ijapokuwa ni raha ya Sabato peke yake. Kwa hivyo siku ya Sabato imebakia ni siku ya kupumzika kwa wanadamu wote. Ikiwa wewe ni mwanadamu, imebakia siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi kupumzika. Kwa hivyo Sabato ilitolewa kwa ajili ya wanadamu.
Mtoto wa mwaka wa
Kwa hivyo sisi wanadamu
mpa tembe moja kati ya mwaka
tumeagizwa ili tupumzika katika hiyo siku ya saba ambayo inaitwa siku ya Sabato.
lazima pia watumie tembe tatu kila baada ya miezi.
Yeah. Kwa hivyo aliye Bwana wa Sabato ni nani? Twende katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko 2 mlango wa 28 ili tujue aliye Bwana wa Sabato ni nani. Marko 2 tunaenda pale.
ili tumjue Bwana wa Sabato ni nani.
Vera Medicated Soap.
Kitabu cha Marko 2 ndio tunaenda pale, nayo tujue kinasema nini, aliye Bwana wa Sabato ni nani?
Ama shilingi ama taratibu kwa matokeo mazuri kabisa. Shilingi 100
Marko 2 mlango wake wa 29,
kurudisha ngozi iliyo na afya na ya kupendeza.
28, pole, 28 nasema hivi: basi mwana wa damu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Kwa shilingi 100 nzuri mengi
Kwa hivyo mwana wa damu ni nani?
hapa uweze
Mwana wa damu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Sasa hapo na wewe utajiuliza, ikiwa Yesu ni Bwana wa Sabato na hapa duniani tuko na ibada siku tatu, hizi siku tatu kila mmoja aliyeanzisha siku hizo ni gani?
shida mbalimbali. Zawadi na sabuni Vera Medicated Ukiwa na shida kama kwenye kichwa,
Tumesikia siku ya saba, aliye Bwana wa hiyo siku ya saba ni Yesu.
vipele visivyo
Na wewe ujiulize, siku ya Ijumaa bwana wake ni nani? Siku ya Sunday bwana wake ni nani?
hiyo dawa kurudisha ngozi
Kwa hivyo kwa kusema ukweli, niwaambie ya kwamba siku ya Ijumaa ilianzishwa na Muhammad.
unamwona
Muhammad ndiye alianzisha siku ya Ijumaa. Kwa hivyo Muhammad ndiye ataitwa Bwana wa Ijumaa.
uweze kupona kabisa.
Na siku ya Sunday je? Siku ya Sunday ilianzishwa na mtu anaitwa Konstantina.
Kuna dawa nzuri pia ijulikanayo kama Dawa hii aina ya unga unga ina uwezo wa kutibu na kuua kila aina ya bakteria wanaokaa ndani ya meno yako.
Na alianza mwaka gani? Alianza tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 321 PK.
Kuna wale bakteria ambao baada ya meno kutoboka ama kutoboka kwa mstari huenda na kujificha ndani ya ufizi ndani na hatimaye meno kuanza kuuma.
Kwa hivyo Sunday ilianzishwa na mtu anaitwa Konstantina, askofu wa Kirumi.
Huwa tunasema unapohisi maumivu yako yana uchungu, tumia Mouth Special kwa matokeo mazuri.
Kwa hivyo Sunday ilianzishwa na Rumi. Maaskofu, askofu wa Kirumi ndiye alianzisha.
Zaidi ya yote, ukigundua kwamba meno yako yanatoka damu, tumia kwa shilingi 100.
Kwa hivyo Sunday ilianzishwa na kanisa la Kirumi.
Pata dawa hii nzuri kabisa, iweze kukuondolea magonjwa ya meno ambayo yanasababishwa na aina za bakteria ambao wanakaa kwa mdomo wako ama zaidi ya yote, ukigundua kwamba mdomo wako unatoa harufu ambayo haipendezi, tumia Mouth Special mara tatu kwa siku kusugua meno yako, unapata matokeo mazuri.
Kanisa la Kirumi ni gani? Catholic. Kwa hivyo Sunday ni siku ambayo ilianzishwa na kanisa la Kirumi. Sasa kufikia hapo, wewe utajua utafuata Mrumi Konstantina ama Baba Mtakatifu aliyeanzisha hiyo siku ya Sunday, ama utafuata Muhammad aliyeanzisha siku ya Ijumaa, ama utafuata Yesu Kristo aliyeanzisha siku ya saba ambayo ni Jumamosi.
Kwa shilingi 100 pata dawa hii nzuri inayojulikana kama Mouth Special iweze kukuondolea aibu ndogo ndogo ama maumivu ya meno ambayo yanaletwa na shida za bakteria. Kwa shilingi 100 muone daktari hapa akupatie dawa hiyo nzuri uweze kufurahi kabisa.
Je, na hapa dunia tuko na Mungu wa ngapi?
Asante. Mpendwa msikilizaji na mkaaji wa jiji hili, ni madaktari kutoka Hakika Herbal.
Hapa dunia tuko na Mungu wa ngapi? Wengi wanasema ya kwamba tuko na Mungu watatu.
Tuna ujuzi wa kutibu kwa njia ya dawa za kiasili.
Biblia haifundishi hilo hivyo.
Tuna dawa kama vile Special 23 Herbal Detoxifier iliyo na uwezo wa kutibu shida mbalimbali ndani ya mwili wako.
Tuko na Mungu mmoja peke yake aliyeumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo. Ni Mungu wa Israeli.
Unapohisi maumivu ya kuumwa na kichwa, tumbo kujaa gesi, kuwa na kiungulia mara kwa mara, unapoenda haja kubwa, unaenda haja iliyo na kamasi kamasi, unaenda pia haja ndogo, huwa tunasema
Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mlango wake wa 4. Twende pale. Kumbukumbu la Torati 6 mlango wa 4 ndio tunaenda huko tusikie. Kwa hivyo kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wake wa 4 inasema nini?
matatizo
Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Kwa hivyo imani ya kweli ni ile ya kwamba tuamini ya kwamba Bwana wetu Mungu wetu ni mmoja peke yake, sio watatu, sio Mungu Baba, sio Mungu Mwana, sio Mungu Roho.
kwa matokeo. Vile vile unapoumwa na tumbo sana kwa ajili, tumia
Mambo kama hayo hayako ndani ya Biblia.
zaidi ya yote.
Hakuna penye Biblia inasema Mungu Roho, Mungu Mwana.
Ukiona pia ngozi yako inaanza kuwa na shida za mwasho, unajikuna
Hayo ni mambo yalianzishwa na mfumo wa Kirumi mwaka 325 PK.
23 shilingi 100, shilingi 100 unapata dawa hii nzuri. Na zaidi unachukua namba zetu za simu ili ukienda ikusaidie,
Yeah. Tukienda katika kitabu tumesikia ya kwamba Mungu wetu ni mmoja peke yake, naye ni Mungu wa Israeli.
wanaweza kuwasiliana. Mpendwa msikilizaji,
Tunaenda katika kitabu cha Yohana
tuna sabuni nzuri sana inayosaidia.
17 mlango wake wa tunaenda Yohana 17 mlango wake wa 3, nayo tusikie Yohana anasema nini ama Biblia inasema nini katika hicho kitabu cha Yohana 17 mlango wake wa 3.
Shilingi 100 unapata bidhaa hizi zote kama Black Spots. Huwa tunasema kwa matokeo mazuri, kuwa laini kabisa.
17 mlango wa 3 inasema, tunaenda pale, inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Watoto ambao pia
Tunaambiwa uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo tunaambiwa tumjue Mungu wa pekee wa kweli
100
Na Yesu Kristo aliyetumwa. Kwa hivyo Mungu yule aliyeumba, Mungu mmoja wa ulimwengu mzima anaitwa ni Mungu wa pekee wa kweli, personal God. Baadaye tena tumjue na Yesu Kristo yule aliyemtuma, ambao Mungu wa pekee aliyemtuma. Yesu, Yesu alitumwa na Mungu wa pekee ambayo ni baba yake. Kwa hivyo tunaenda katika kitabu cha Yohana 3 mlango wa 16, naye tusikie huyo Yesu ni nani ama inafaa tufanye nini kumuhusu. Yohana 3 mlango wa 16. Yohana 3 mlango wa 16 ndio tunaenda. Katika kitabu cha Yohana 3 mlango wake wa 16 ndio tunaenda. Yohana 3 mlango wa 16. Karibu nifika hapo. Ndio inasema hivi. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunaambiwa ya kwamba huyo Mungu wa pekee ambaye anaitwa personal God aliupenda ulimwengu. Ulimwengu sio miti alipenda, ama ng'ombe ama wanyama ama ndege. Ulimwengu ni sisi wanadamu. Ulimwengu bila wanadamu hauitwi ulimwengu tena. Kwa hivyo Mungu wa pekee aliupenda ulimwengu, alitupenda sisi hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo tukimwamini huyo Mungu wa pekee tuko na uzima wa milele. Imani yetu tukijenga ya kwamba Yesu ni mwokozi wetu, tuko na uzima wa milele. Kwa hivyo imani ya kweli ni kumwamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyetumwa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo tena tukienda katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 14, Yohana 14 mlango wake wa 6 inasema nini?
100 tishati.
Twende bare. Yohana 14 mlango wa 6. Yohana 14 mlango wa 6 inasema hivi. Yohana 14 mlango wa 6 ndio tunaenda. Inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo huyo Yesu ambaye tunayojenga imani yetu kwake, yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli na yeye ndiye uzima. Huyo Yesu ndiye atakayekuja kuwafufua wafu wale ambao watakaokufa wakiwa ndani yake, wakiwa wamemwamini. Yesu alimfufua Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa, amelala siku 4, lakini Yesu akamfufua. Ikaonekana ya kwamba Yesu ndiye atakayekuja kuwafufua waliokufa. Yesu ako na uwezo wa kufufua wenye wamekufa wakiwa ndani ya Yesu. Watafufuliwa na watakuwa hai tena, watakuwa na miili ya utukufu na watamlaki Yesu mawinguni. Kwa hivyo tukienda katika kitabu kingine, Yesu ndio anasema katika hiyo Yohana 14 mlango wa 15. Ndio sababu Yesu anasema mlango wa 14, Yesu 14 mlango wa 15 inasema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hivyo tukimpenda Yesu inafaa tusishike amri zake. Amri zake ni ngapi? Ni zile tulisoma 10. Na amri namba 4 inasema nini? Inaongea kuhusu Sabato. Tukimpenda Yesu tutashika amri zake. Hapo tutakuwa tumeamini yeye, tumeshika amri zake na tumeshika maagizo yake yote. Hapo tutaitwa ya kwamba tumekuwa watakatifu. Kwa hivyo ili uitwe mtakatifu inafaa ukuwe na mambo mangapi? Twende katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 14 mlango wake Wa 12 tusikie ni nani anastahili kuitwa mtakatifu. Ufunuo 12 14 mlango wa 12, twende pale 14 mlango wa 12 inasema hivi, 14 mlango wa 12 inasema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ili uitwe wewe ni mtakatifu, inafaa uwe na mambo mawili: usishike amri za Mungu 10 na umwamini Yesu Kristo. Ndio sababu wale ambao wanaoshika amri za Mungu wanachukiwa ulimwengu mzima, kwa sababu shetani anajua hawa ndio wanao yashika yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tukitaka kujua tena kitu ambayo shetani anachukia hapa ulimwengu huu, tunasoma Ufunuo 12 mlango wa 17 ili tujue ni nini ambayo shetani anachukia. Kwa hivyo ukiona umechukiwa, ujue ya kwamba ni kwa vile umeshika amri za Mungu 10 na umemwamini Yesu Kristo, na hizo amri 10 haziwezi kuhesabiwa 10 minus Sabato. Sabato ni siku ya Jumamosi. Kwa hivyo amri namba 4 inaongelea kuhusu siku ya saba ambayo ni Sabato, ambayo ni Jumamosi. Kwa hivyo Ufunuo 12 mlango wa 17 tujue ni nini ambayo shetani anachukia. 17 inasema hivi, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo joka anachukia wale wanaozishika amri za Mungu 10 na kuwa na ushuhuda wa Yesu na kuwa na imani ya Yesu. Kwa hivyo shetani hataki amri za Mungu 10, ndio sababu anasipiga vita duniani. Ukisema amri namba 4 ni Sabato, anakataa. Anaanza kusema siku ni siku tu, bora imani, siku haitakupeleka mbinguni. Yaani ako na visingizio mingi. Anaanza kusema kanisa ni roho yako. Mungu unaangalia roho, siku haiwezi kukupeleka mahali. Hizo ni visingizio vya shetani. Mungu alitenga siku ya saba ambayo ni Sabato, na hiyo Sabato ni Jumamosi. Na imani ya kweli tujue ya kwamba Mungu ni mmoja, Yesu ni mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu ni wa Mungu. Kwa hivyo watakao kuwa washindi ni wale wameamini ya kwamba Mungu mmoja, Yesu ni mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu ni wa Mungu. Twende katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 5 mlango wake wa 5. Yohana wa kwanza 5 mlango wake wa 5. Nayo tusikie inasema nini? Inasema hivi, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo atakayeshinda ulimwengu ni yule anaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo washindi ni wale wanaamini tuko na Mungu mmoja, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu ni uwezo wa Mungu. Yaani ni Roho ni wa Mungu. Hao ndio watakuwa washindi. Kwa hivyo wacha huyu ndugu yangu naye anisaidie kutoka hapo.
200, 200, 200, 200, 200, 200, 200. Wacha niongee.
Naendeleza.
Endelea.
Haya, tunaendelea. Karibu sana.